Na nimeona ile kanisa iko pale nje ni kanisa nzuri sana na ni kanisa kubwa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba leo tutafanya ile tunaweza, na hata isipoisha mimi nitaji-identify na hii kanisa hapa Kilifi ili nirudi tena, si ndio? Mpaka tuhakikishe hii kanisa tumefungua. Mnajua sisi binadamu sisi sio watu wazuri sana, kwa sababu ukiona governors wangu hapa, mimi hapa, Munga Nyale, Aisha Jumwa na hiyo watu wote na wajumbe ndugu zangu walio hapa wanaishi kwa manyumba mzuri, lakini unapata kanisa yako imechelewa, ni ya matope, ni ndogo kama hii. Nyale hii ulichelewa, hii ingekuwa imejengwa kitambo. Eh? Si ni kweli? Ya, kwa sababu ni vizuri ukitoka kwako nyumbani kwa nyumba nzuri, pia kanisa lako la nyumbani liwe kanisa nzuri na liwe kanisa safi, si ni kweli? Ili iambatane. Sasa unaona hii ni hiyo, ili iambatane. Na ndio tumekuja hapa, tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba ili kanisa tutajenga. Na ninajua, mnajua nilifanya hii harambee ya makanisa. Ungewacha tu my brother.
Nataka kupokea.
Okay. Mnajua kuna wakati ni askofu nilifanya harambee ya makanisa mpaka makanisa ikafungwa na wakora wale hawaamini Mwenyezi Mungu, wakasema hii watu wanatembea na pesa mingi, wanatoa pesa ya kujenga kanisa. Unajua watu wengi hawajui. Mimi nimekuja hapa leo kwa harambee ya kanisa, nimeongea na marafiki yangu zaidi ya 5. Mwingine ameniambia ndio hii kidogo, ndio hii kidogo, biashara yangu kidogo niko naye, fungu la 10 iko hapo, mshahara wangu iko hapo kidogo, fungu la 10 iko hapo. So unajua watu wengi wanakosea, na mimi nataka niwaombe msamaha. Wacha niwaulize, tuko hapa Kilifi, mjumbe wa hapa ameongea vizuri sana, amesema mapato yenu ni maembe na nazi na nini ingine na korosho. So mimi niwaulize, kama hamtapata watoto wameenda kazini nje, kama huyo ndugu yangu mwenye amepata kazi huyo MD pale, Aisha Jumwa akiwa pale kwa roads, governor wetu akiwa governor, mjumbe wetu na marafiki zake, mnafikiri hii nchi itainuka? Haiwezi. Ni lazima ukitembea ukiwa na kazi na nafasi, unatafuta marafiki, unakuja, mnasaidiana, mnakumbatiana, mnajenga. Lakini utapata mwingine anakaa huko anasema ati oh, hawa watu wametoa pesa. Sasa niwaulize, utauza maembe mpaka lini ndio ujenge kanisa? Utaomba hiyo ni nyingine makuti mpaka lini ndio watoto waende shule? Ni lazima tushirikiane. County government iko na pesa yake ya kufanya maendeleo. National government iko na pesa yake ya kufanya maendeleo. Na yote, hata mimi na mjumbe wenu hapa tuko na pesa yetu ya CDF. Lakini kanisa haina pesa yoyote kutoka kwa serikali ama kutoka kwa mwingine yule. Pesa ni sisi kwenye tumeketi hapa na marafiki zetu, tujitolee na tujenge kanisa. So mimi nataka niwahakikishie nimekuja hapa leo na nitarudi tena ili tumalize hii kanisa. Nikiongezea, unajua nimesikia vile umehubiri na nimesikia speech yako na nimesikia nyinyi watu wa Methodist mmejidolf mkue kama counties. Yaani umejitoa national umekuja mpaka pwani mashinani. So mimi nataka niwahakikishie huyu Mungu tunaomba ni Mungu. Sisi wote, na nilipenda sana mtu alikuwa anaongea hapa anasema, huyu women rep wetu amesema vizuri sana. Kazi ikiwa kwa kanisa la Catholic, twende sisi zote huko. Kazi ikiwa kanisa la SDA, twende sisi wote. Kazi ikiwa kanisa la ACK, twende sisi wote. Leo tuko Methodist, tukuja hapa sisi wote. Unajua hata mimi nimezunguka hii Kenya, nimezunguka kwa makanisa mengi mpaka hata watu wajuange mimi ni kanisa gani. Mwingine anakuta mimi ni Catholic, mwingine anasema sijui mimi ni wa wapi. Lakini mimi ni wa AIC ya koti moja. Lakini kwa sababu mimi naamini Mungu sana. Na unajua sijawahi sikia wakisema Catholic, Methodist wanaomba Mungu tofauti tofauti. Sisi wote tunaomba Mungu mmoja. Hata wale Waislamu Wanaomba Mungu moja. Na hatujui, unajua askofu, kuanzia tusaliwa tuliambiwa hatujui saa wala tarehe wala siku. Si ni kweli? Na bado sisi tuko hapo. Na wanasema Mwenyezi Mungu anaweza kuja wakati yeyote. Ukilala hujui atakuja, tarumbeta tapigwa saa ngapi, ama ukiamuka ama ukitembea. Lakini sisi tuko na imani kubwa sana na hiyo. Lakini hapa duniani sisi kama wanasiasa tunajua siku ya kupiga kura, masaa inaanza saa 2 na inafungwa saa 12. So at least yetu tunajua masaa na siku. Lakini hii ya mbinguni hatujui, lakini tunaamini. Si ni ukweli? Na ndio mimi nataka niwaambie ndugu zangu, unajua wakati ya siasa iliyopita, huyu Mung'aro na huyu mjumbe wenu na hiyo matimu yote women rep walikuwa kwa mrengo mwingine. Mimi na Aisha Jumwa na wengine tulikuwa kwa mrengo wa William Ruto. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Yaani leo tunaishia platform na Mung'aro. Huyu Mung'aro rafiki yangu, lakini unajua ikifika siasa mambo inabadilika. Lakini leo tunashare platform moja tukisema rais ni wetu William Ruto, tunataka barabara hii, tunataka hii, na tumeshirikiana kwa serikali ya broad based. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Malindi, tushikane, tuungane, tupende nchi yetu. Unajua nilikuwa naona ule jamaa wa shares, ule jamaa wa Munyoro jana, ule mkabila anasema ati oh, William Ruto ameenda kuungana na Gideon Moi kuchukua KANU. Kibaki alichukua KANU. Kuna siku tulilalamika. Uhuru Kenyatta alichukua KANU. Kuna siku tulilalamika. William Ruto amekuja ameshikana na Raila Odinga. Hiyo ni ukabila. William Ruto amekuja mpaka Kilifi hapa, amechukua aliyekuwa gavana wenu, leo ni speaker. Amekuja Mombasa amechukua Joho ule alikuanga anasema hawezi fanya kazi na William Ruto, leo ni waziri. Amezunguka Kenya hii yote, hata juzi Uhuru Kenyatta na ile madhambi yake yote ameenda Ichaweri kwake akampelekea mbuzi. Hiyo ndio kiongozi tunataka. Sasa yeye ameenda huko jana anasema, oh, nimeona William Ruto ameenda huko ameungana na Wakalenjin. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu wa Munyoro, hii nchi ni kubwa. That's why tuko Kilifi. Tunatakia kila mtu apate haki yake kama Mkenya. Na ndio unaona huyu William amehangaika akilete huyu, akilete ule, akilete ule. So ulikuwa unataka awache Gideon Moi aende wapi? Nataka tumtangazie huyo jamaa wa kugawa Kenya ya kwamba hata hao watu wa mlima undao kwa usukuma kwa kona ili watumie vibaya. Tulikuwa na yeye kwa serikali askofu kwa miaka 2. Ule mtu na wajabu Aisha Juma anaweza kukuambia. Ule nile mkaa kwa meza anapiga sahani teke. Glasi ikikuja utapata amegonga nyuma, hata hutajua ilianguka saa ngapi. Kwa sababu ni mtu mwenye hataki amani. Sisi zote tuungane. Mimi nimekuja Kilifi, sina ndugu, sina dada, na nitarudi tena, nitarudi tena, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Si ni kweli? Huyu ndugu yangu Nyala alikuwa anafanya kazi Eldoret. Tukashikana tukakuwa marafiki. Yeye anatoka sehemu ya Kilifi, mimi natoka upande. Leo tumekuwa marafiki na huyu Aisha Juma anatoka Kilifi, sisi tunatoka upande wa Eldoret. Sisi wote tushikane na tupendane, tuwe nchi moja. Na tushirikiane. Nimesikia ndugu yangu akisema walikuwa wanakula mafupa kwa muda mrefu wakiwa kwa opposition. Saa hii analalamika, anasema anataka barabara iwekwe pesa. Ishamaliziwa kila kitu. Sasa hii ndio maneno tunataka kusikia. Tunataka kila mtu ainue mkono aseme jamani, unitengenezee hapa, nijengee shule, nifanyie hii. Hiyo ndio Kenya tunataka kama namna gani? Sio Kenya ya kusema huyu ni Mluya, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkale. Ni ujinga ya hali ya juu. Tushirikiane na tupendane. Kanisa wakituombea kama nchi, sisi naye tufanye maendeleo kama viongozi. Na tupendane na tushikane. Next year nitaita Mung'aro akuje kwangu. Atakuwa na sababu gani ukataa kuja kwangu na nimekuja kwake? Atakuwa na sababu gani? Huyu gavana wangu nilimwambia jana jioni, uko na maneno leo, kila kaniambia, nikamwambia uje tuende kwa Mung'aro unipeleke. Ile siku nyingine tulikuwa kwingine, jana tulikuwa kwingine. So tushirikiane na tupendane. Na nyinyi watu wa Coast, mtu asiwadanganye. Hakunanga kitu na unajua fitina ni kitu mbaya sana. Unajua kuna mtu anaweza ongea hapo kama ule jamaa anaongea anasema wewe mpaka kichwa yake siku hizi ni kama inaenda kuharibika. Lakini ukiambia jenge choo hawezi jenga choo. Alikuwa naibu wa rais, uniambie kazi alifanya. Uniambie building amesimamisha akasema akiwa naibu wa rais alijenga. Mimi Sudi hapa nitakuonesha building zaidi ya 70 nimejenga na makanisa.
Yenye nimeongoza. Na si ati tunapiga kifua, hapana. Hata hii kanisa baada ya mwaka 2 si nitakuwa nitasema mimi ni patron ya hii kanisa. Nimejenga. Ama namna gani? Lakini yule mtu alikuwa naibu wa rais akanunua hoteli 6 kwa mwaka 2. Alafu anasimama hapo na kutoa macho kabisa, hey, sisi watu wa mlima, hey, tushikane. Sisi tumetengwa. Hey, sijui nini. Mtu kumbafu. Bala asema watu wa mlima, hii serikali tulipigia kura. Kwa sababu mimi niwaulize nyinyi watu wa Kilifi. Nyinyi mlipigia William Ruto kura? Hamkumpigia kura? Tuseme ukweli, si mlipigia kidogo. Lakini ile watu walipigia kura William Ruto si watu wa mlima. Bala ambia watu wako wa mlima, hii serikali ni yetu. Tulipiga kura mingi kwa hii serikali. To benefit hivi na hivi. Sasa naambia hao waende watafute serikali nyingine, hawajui watapata lini, itapatikana aje. Na mimi na nilishamwambia hii serikali ya William Ruto, my friend relax. Kenyatta aliongoza yake akamaliza. Nyayo aliongoza yake akamaliza. Kibaki akaongoza akamaliza. Uhuru aliongoza akamaliza. Kwani wewe wa Munyoro unaona sisi ni wajinga kiasi gani? Hatuna akili. William Ruto afike 2032 unafikiri sisi ni watu wajinga sana? Hii serikali tunaweza tu 2027. Wewe tumia akili bwana. Lazima tufike 2032 na atimize kazi yake. Hiyo ndio message. Na nilikuwa nimemwambia hata hiyo kura isipojaa tutajaza na watu wa Kilifi. Si nimekuja kwamba nyinyi kura. Si mtajaza hiyo kura? Ama hamwezi jaza? Isipojaa tutajaza. Itajaa. Ama namna gani? Si tutajaza askofu? Tutajaza. So usifikiri sisi ni wafala sana, tutajaza kura. Tufanyeni harambee. Tuko na harambee nyingine kule Mombasa. Sasa mniambie taratibu ya hii kura, ya hii harambee. Wapi Nyale? Nyale sikuja hapa. Sasa wewe ndio umetualika hata askofu. Wacha nimpatie aseme moja.
Okay.
Sema salamia watu.